Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, siku nyingine tena nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana habari kubwa ambayo imechukua nafasi kwenye michezo Tanzania, na leo ninao ripoti kutokea ndani ya Simba ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu ujao pale nchini Uturuki kwa maana ya pre-season. Na kabla sija kujuza zaidi, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo, ili unazipata habari zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa ninao ripoti kutoka kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally, ambaye amewapa taarifa mashabiki wa Simba kwamba hivi sasa kikosi chao bado kinaendelea vyema. Tayari wameshafanya mechi tatu za majaribio na Simba Sports Club wamefanya vizuri. Kocha Robertinho ameshaona sehemu gani ambayo kuna madhaifu na anatakiwa aweze kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba watakapokuwa wamerejea Tanzania basi Simba iweze kufanya vyema zaidi. Luis Miquissone hajaonekana kwenye mechi baadhi za majaribio, watu wakawa wanajiuliza shida ni nini, lakini ukweli ni kwamba Luis Miquissone kwanza amechelewa kujiunga na kikosi cha Simba, kwa hiyo anahitaji muda kuweza kufanya mazoezi zaidi ili tu kocha naye aweze kuona uwezo wake, kwa maana kwamba yeye wakati anafika amekuta wenzake tayari wameshaanza training. Kwa hiyo unakuta kwamba hata kitu ambacho kocha anataka akione kwa wachezaji wenzake ni kile ambacho aliwapatia kipindi ambacho Luis Miquissone yeye hakuwepo. Kwa hiyo automatic unakuta kwamba project ambazo kocha anakuwa anazifanya kwa sasa zinakuwa hazimhusu, lakini inawezekana kwenye mechi zinazofuata hapo mbeleni Luis Miquissone akaonekana kwenye hizi friendly mechi na mambo yakawa vizuri zaidi. Kwa hiyo hakuna shaka yoyote ile kwamba labda Robertinho kwa nini hajamtumia Luis Miquissone, yani hakuna shaka, ni mipango tu ya kocha ye mwenyewe, kitu ambacho anakuwa anaona kwamba akifanyie kazi kwa wakati huo hapo. Kwa hiyo shabiki wa Simba popote pale ulipo, Ahmed Ally meneja kitengo cha habari na mawasiliano, anakutaka aweze kuondoa hofu na utambue wazi kwamba Simba Sports Club bado ipo shwari, bado ipo angangari. Lakini vile vile ni kwamba Simba wanategemea of course kurejea Tanzania Agosti 1 ili kuweza kufanya maandalizi kuelekea Simba Day ambayo wanategemea kuicheza tarehe ya 6 ya mwezi Agosti mwaka 2023 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa hiyo hali halisi ndani ya Simba Sports Club kutoka Uturuki ipo hivyo. Mtazamaji, cha msingi ni kuendelea kufuatilia Umela Media na updates zote utakuwa unazipata hapa.